Karibu Tuzo Online.
Hii inaitwa Weka Tuweke, baada ya wananchi wao kuanza kutambulisha mashine ambazo wamezisajili, na usiku hapo jana saa 6 usiku Nickson Kibabage akawa ndiye anafungua pazia la usajili kwa upande wa klabu ya Yanga. Simba nao wanajibu mapigo na leo wanaenda kutambulisha mashine yao ya kwanza majira ya saa 7 kamili za mchana kama kawaida, wengine usiku, wengine mchana. AHMED Ally anasema Simba huyu mchezaji anaenda kutambulishwa ni mchezaji bora wa kwanza kutambulishwa kwa hivi sasa baada ya wale wote ambao wamekwisha tambulishwa. Uliowasikia wote, basi huyu anaenda kuwa mchezaji bora wa kwanza kutambulishwa. Ni maneno ya AHMED Ally. Na hata rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, yeye ameibuka na kuweka wazi ama kuwafariji mashabiki wa Simba, akiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema, wana Simba tulieni, kwa uwezo wa Mungu mambo mazuri yanakuja. Na moja ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana, upande wa Yanga wao wakikanusha, upande wa Simba wao wakisema wamefanya umafia, ni kuhusiana na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Ikisemekana kwamba wakati anafika airport akiwa amekubaliana na viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba wakafanya umafia. Na AHMED Ally anasema wao Yanga kukataa kwamba walikuwa hawamhitaji mchezaji ambao Simba wamemfanyia umafia ni kujibaraguza tu, lakini huo ndio uwamba wa timu kubwa ikiamua kuzionea timu ndogo. Na akigusia kile kisa ambacho kilitokea kwa Dimitar Berbatov, Manchester United wakifanya umafia. Sasa ni nani anaenda kutambulishwa mchana wa hii leo akiwa mchezaji wa kwanza? AHMED Ally anasema huku alikotoka alikuwa anavaa jezi namba 11, anakaba, anafunga, anatoa asisti. Ni nani huyo? Majira ya saa 7 kamili za mchana sisi tutakuletea update. Cha muhimu wewe ni kukaa karibu yetu. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi. Lakini pia unaweza kutabiri unahisi nani huyo ambaye anaenda kutambulishwa.